E bana, karibia sana kwenye hii topic ambayo leo naisogeza kwako. Ni mara baada ya kuona wasanii wamekuwa wakitoa ngoma nyingi sana kwa mara moja, wao wanaita back to back, ngoma baada ya ngoma, au vipi bana? Nikawa nimeuliza swali langu kwamba hii wasanii kutoa ngoma baada ya ngoma, je, inakuwa inamaanisha kwamba mziki umekuwa au mziki umeshuka? Nimetolea mfano hapa kwamba tumeona Lavalava ameachia Kilio, Lavalava ameachia Utatulia, Lavalava ameachia Kizunguzungu, au vipi bane? Lakini pia utakumbuka kwamba Rayvanny aliachia ngoma inaitwa nini, Makurusa, au vipi bane? Akaja akaachia tena ngoma inaitwa Siri, umeendaka vizuri. Yani zimefuatana tu. Bado Diamond Platnumz aliachia ngoma inaitwa Waka Waka, ikaja alianza Sikomi, ikaja na Waka Waka, ngoma tatu mfululizo, au vipi? Aslay ndo alikuwa mwaka 2017, ni ngoma baada ya ngoma, yani anatoa ngoma mpaka anapitiliza. Swali langu ni je, huu mziki wa ngoma baada ya ngoma inamaanisha kwamba mziki umekuwa au mziki umeshuka? Kwa nini ngoma baada ya ngoma? Wasanii wanajiamini au hawajiamini? Hicho ndio kitu ambacho nataka tupigie story hapa kati, nipate mitazamo ya watu wengine wanasemaje kuhusiana na huu mchongo. Inakaa fresh kinoma noma. Hello, jitambulishe jina lako.
Shwari shwari za huko. Naitwa Saro Kaduma Usuka hapa.
Hebu niambie, wasanii kutoatoa ngoma hivi, kwa upande wako unahisi kwamba mziki umekuwa au mziki umeshuka?
Upande nyingine wameshuka yani.
Kwa nini wamejishusha unadhani?
Kila wakati ngoma ngoma, yani muda mwingine kama inakuwa kama vile zinachuja hivi mapema.
Eti eh? E bana, haina noma, nashukuru kwa mchango wako mwanangu.
Poa poa.
Hello.
Hello?
Mambo vipi?
Poa kama panga vipi?
E bana, mzuka mwingi. Sauti ya nani hapa?
Pole kwa kwa beto kwa utinga hapa.
Hebu niambie mwanangu, wasanii kutoatoa ngoma inamaanisha mziki umekuwa au umeshuka?
Bali mtazamo kwangu mimi wale muziki umeshuka kabisa, ukiangalia enzi za zamani ya safari tofauti kabisa, muziki umeshuka kabisa huu.
Unadhani tufanyaje kufanya mziki usishuke, uzidi kwenda juu?
Hapo wale bwana kutokuwa ushauri tu bwana, sio kwa mwezi utoa nyimbo nje nini, jua angalia maisha yale yanashuka.
E bana, poa mwanangu, nashukuru kwa mawazo yako.
Poa poa jana.
Hello.
Hello.
Mambo vipi?
Safi safi bwana, inakuwaje hapo mjengoni?
E bana, mzuka. Sauti ya nani hapa?
ZV kutoka Banano.
Hebu niambie mwanangu, kwa upande wako wasanii kuachiachia ngoma, mfano mwezi mmoja mtu anatoa ngoma tatu, mbili hadi nne kabisa, mziki unakuwa umekuwa au umeshuka?
Mimi hapa naona mziki unakuwa umekuwa, kwa hiyo mtu anaachia kwa mwezi ngoma labda mbili tatu kwa sababu ya ushindani.
Kwa sababu ya ushindani.
Wasanii tupo wengi, ndio inachokuwa inasababisha maanake mtu aachie ngoma nne kwa sababu ya ushindani, mziki unakuwa umekuwa.
Okay, una ushauri gani sasa kwa wasanii ambao wanashindwa kuendana na kasi hiyo ambayo wewe umeisemea?
Mimi kwa sababu mtu nipo kwenye game naambia tu kwamba tujitahidi tu, kwa sababu napokuta mwenzako anaachia kipo, basi msogelee ili mpate kubadilishana mawazo, labda nifanyeje ili kuongeza ile kasi, kwa sababu kusema ubaki kimya sio vizuri, na kwa mwe jirani mnazungumza, basi inaongeza kasi, inaendelea kuwa nzuri.
E bana, poa, nashukuru kwa mawazo yako mwanangu.
Haya, asante asante brother, mimi pamoja sana.
Pamoja sana. Wacha tucheki na mwana mwingine hapa kati, huyu hapa. Hello.
Halo.
Mambo vipi?
Safi, habari gani?
Salama kabisa. Sauti ya nani?
Hii ni sauti ya maisha Mpenzi, napiga simu kutoka Mtamba.
Hebu niambie mwanangu, kwa mtazamo wako, nadhani mziki kupatapata ngoma nyingi kwa mwezi mmoja ni kwamba mziki unakuwa umekuwa au umeshuka?
Leo mtazamo wangu mimi nafikiri mziki umeshuka kwa hali kama hiyo. Mziki unakuwa umeshuka maana sisi mashabiki tunakuwa tunakosa sasa ile ngoma kuisikiliza vizuri kwa wakati.
Kwa hiyo ina maana mfano Lavalava saizi ameachia ngoma tatu, hujui ngoma gani ya kusikiliza?
Sawa, nimezisikia lakini sasa kama unatuchanganya sometimes unajua gani.
E bana, poa mwanangu, nashukuru kwa mawazo yako.
Ya, asante Gami, tupo pamoja.
Poa poa, wacha tucheki na mtu mwingine tena hapa kati tuone mawazo yake anasemaje kwa upande wake. Huyu hapa. Hello.
Mimi ninavyoona hizi kutoa toa ngoma hizi, kwanza msanii mwenyewe na maana anakuwa hajiamini na ngoma zake, maana hii hapa hajaiti, unaona? Hajajua hii hapa ni hit kiasi gani, anatoa goma lingine, unaona? Kwa hiyo naita hata msanii mwenyewe anakuwa hajiamini na ngoma anayotoa, yani hana ukamili nayo. Sema hii ngoma na hit au kiasi.
E bana, poa mwanangu, nashukuru sana kwa mawazo yako mzee.
Eko. Bana fresh lali kipeni hapa hamna noma.
Pamoja sana. Tucheki na mtu mwingine tena hapa kati. Huyu hapa. Hello.
Unaongea na Sadiki Mkono toka Ikwavila.
Pande za Ikwavila ni aje pande hizo?
Bwana zimetulia mwanzo mwisho, bila sasa hivi muziki unashuka mtu wangu.
Mziki unashuka eh?
Unashuka kwa kweli. Unajua wasanii wanaporomoka wengi.
Sasa unadhani tufanyaje mwanangu kunusuru mziki usije ukashuka ukafa kabisa? Amenikimbia so Dennis Okesi.
Oi oi.
Sauti ya nani?
Hii ni sauti ya Super Mario Muua toka Matoo mpakani hapa.
Hebu niambie mwanangu, kwa upande wako unadhani ni aje msanii kutoa ngoma 3 4 kwa mwezi mmoja inamaanisha mziki umekuwa umeshuka?
Hapo ni yani muziki umeshuka chini ya kiwango kabisa.
Kwa nini?
Kwa sababu watu wanatoa nyimbo kibao, yani kuiti kwa muda mrefu.
Kwa hapo inakuwa mziki umeshuka.
Ndio.
E bana, poa mwanangu, nashukuru kwa mchango wako. Hello?
Kamili ni aje?
E bana, poa. Sauti ya nani hapa?
E bwana, sauti ya Shimagu. Sasa kinasomeka Mfururu TZ.
E bana, umetisha sana mzee. Hebu niambie kwanza, kwenye ngoma zinazotoka toka hizo wasanii, msanii mmoja anatoa ngoma kibao, inaashiria mziki umepanda umeshuka?
E bwana, mwanangu Gamidi, ngoma hapo bwana zinatoka nyingi, yani muziki umeshashuka sana yani.
Umeshuka alafu umeongeza sana kiaje?
E bwana Yani kwa sababu nini? Yani anatoa ngoma baada ya ngoma, yani kama hajiamini fulani hivi.
Eti eh? Haina noma mwanangu, nashukuru kwa time yako.
E bwana, poa poa.
Poa poa, pamoja sana. Na cheki na maoni ya mtu mwingine wa mwisho huyu hapa. Hello?
Baba la baba.
Mambo vipi?
Bwana shwari, habari ya mjengoni hapa?
Hapa mjengoni kwema sana. Hebu niambie mtazamo wako ni aje mzee?
Bwana, mimi siko mbali na mjumbe aliyepita hapo, rafiki yangu, muziki unashuka huo.
Umeshuka eh?
Yaani kinoma.
Unadhani tufanyaje kuunusuru mziki huu ambao unashuka usije ukapotea?
Mimi nafikiri hapo wajipange vipi ya kwamba yaani lazima itengeneze ngoma labda ichukue labda miezi miwili hivyo ndio naipangilia vizuri, lakini kuitoa kesho hii nyingine na kesho kutwa hii hajafanyiwa pengine interview, lakini natoka nyingine. Sasa inakuwa sio tena.
Eh bana, nashukuru sana kwa mawazo yako mwanangu. Hebu tusome message kadhaa tuone na kwaje. Anasema Gami, kwa mimi naona kama msanii anatafuta challenge ili kupata mziki wa kisasa na ndo maana wanatoa ngoma nyingi. Mimi Sadiki Changila wa Ikingula. Bana, pamoja sana pande hizo mwanangu, nimekudaka vizuri. Anasema hii kwa kiasi inaonyesha mziki umepanda katika ushindani wake, ila kwa upande mwingine staili hii ya kutoa nyimbo nyingi kwa wakati mmoja hii inafanya kudorora kwa baadhi ya wasanii wadogo, kwa sababu ushindani huu unakuwa ni kwa wasanii wakubwa, kwa hiyo unashika kwa upande wa wasanii wadogo na chipkizi inakuwa ni issue ngumu sana kwao. Ina maana hapo mziki umekuwa brogami. Anaitwa Damalo Maimuna from Kanamalenga. Haina noma, asante. Huyo hapa anasema Limseni wa Mdasi, msanii kutoa ngoma nyingi inamfanya msanii anashindwa kujua wapi amebugi, lakini mziki umepanda sana au vipi? Haina noma. Asema hapo kaka, mziki unashuka, inabidi ngoma moja itambe kwanza ndipo achie nyingine, sio mfululizo. Anaitwa Nicodem na Sean, hajaniambia kutoka wapi, ila pamoja sana. Anasema mziki umeshuka hatari. Zamani nyimbo zilikuwa ni kali hatari, zilikuwa zinadumu zaidi ya miaka miwili, bado jiwe hatari by King Jeremia. Pamoja sana, nimekudaka King Jeremia, umesomeka vizuri. Anasema Gami, mziki naona unashuka, maana mtu anatoa ngoma 3 kwa mwezi, je zitauzika saa ngapi? Wasitafute umaarufu by Fahari Mbuji kutoka pande za Malangali, Tanzania. Wanangu, mimi nashukuru sana kwa kusikiliza Zero Planet ya ICFM kupitia 99.5. Asante pia kwa wewe ambao umenipigia simu yako na kunipa mchango wako. Asante wewe ambao umetuma message yako kwa ajili ya kunipa mchango wako pia, na kaa fresh kinoma noma. Kesho nao ni siku, kwa leo sisi tunaishia hapa.
Radio 9 Road 7's taking over. Yeah. Uh-huh.